Raila Amolo Odinga, rudi Kisii uombe msamaha, ama utafute njia ya kutoka huko unakuja hapa Nairobi. Usiwe kila saa wewe ukisikia Mkisii anasimama wewe ni kumharibia tu.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mimi nataka kusema hivi, ile muungano jana tuliona, sio jana peke yake, tuliona 1997 hata wengine wao kama tulikuwa wadogo. Kwa hivyo watu wenye wametetemeka hapa wamestuka ni wale vijana wamesaliwa juzi. Mwenye ameenda kuungana jana na William Samoei Ruto aliungana 97 wakati wa Moi. Wakati Moi alichukua urais hakuwa na wabunge. Alikuwa na chama ya DP akaenda akaungana na Moi. Moi akamdanganya na mwachie urais, Moi akaachia Uhuru. Vile vile kutoka Moi ameungana na Kibaki. Kutoka Kibaki ameungana na Uhuru. Sasa Ruto yeye ameungana mapema. Miaka miwili ameungana na Ruto. Mimi nataka kusema hivi kama mtu wa Nyanza, Omogusi, kitu yenye nimesema nisema hapa ni ile jana Raila 2002 Nyachae alisimama tena akaongea kitu yenye aliongea jana, ati Wakisii ni wachache. Raila Amolo Odinga, rudi Kisii uombe msamaha, ama utafute njia ya kutoka huko unakuja hapa Nairobi. Usiwe kila saa wewe ukisikia Mkisii anasimama wewe ni kumharibia tu. Sisi wenyewe hata sasa tunaongoza Amerika. Wewe mwenyewe hata AU umeenda ukaanguka na ukatumia pesa wananchi. Ruto hajailipa deni ya Kenya. Sisi wenyewe tunaenda kufungwa, poti inaenda. Ruto tangu achukue urais, jana ripoti imetoka, Ruto hajailipa deni. Sasa hii Kenya inadaiwa deni sio 11 trillion. Deni haijailipwa. Ruto akiingia kanisani ni kutoa 20 million. Madarasa Baringo hakuna. Watoto sasa wanaongojea pesa hakuna. Madawa hakuna. Wewe unatoa 20 billion. Raila ndio tumeandamana na masufuria, tumevaa kwa sufuria, wewe ndio mtetezi, yeye ulileta katiba. Ruto mwenyewe anakula pesa za wananchi na wewe unaenda hapo unaungana na Ruto. Alafu mtu amekaa hapa anasema anamtetea Ruto na una kazi. Sisi tunasema hivi. Na mimi hakuna siku nimeipenda Raila. Hakuna siku nimeipenda Raila. Raila 2007 uliuza wa Kenya. Hakuna siku nimeikupenda bwana. Mimi nasema ukweli. Wale wenye wanakupenda ni hao hawa, wale wa Kisii kule Kisii, na saa hii jana uliwaonyesha wenyewe umewacha kwa sababu mtu wao anasimama Matiang'i na umewacha mtarauni. Wabaruya wenyewe ndio wamekulilia miaka yote. Mwenyewe umewaacha, Mudavadi anafukuzwa, Wetangula anafukuzwa kwa sababu yako. Leo hiyo unapimana na Mgikuyu. Mgikuyu akisimamisha Equity mtaweka pesa wapi na hamuna kitu? Afadhali wa Kisii wako na ena coach. Nyinyi hata hamuna, hakuna mashine itasimama ya affect Kenya. Sisi wa Kenya tuko na hasira. Mimi kama Mkenya niko na ID ya Kenya na niko na kura ya Kenya. Mimi nakasirika. Sisi kama wa Kenya wale wenye wametumia akili. Huwezi kuja unasema unakomboa nchi, badala ya kukomboa nchi ni kuingiana na ule mwenye anaua nchi. Sasa hii Ruto mwenyewe alienda akaona mlima inataka maendeleo, wewe akaenda akachukua Raila Amolo Odinga. Hii muungano si ya maskini. Hii muungano ya jana si ya maskini. Kama maskini umekaa hapo nafikiri hiyo muungano itakufaidi, tafuta mkongoteni hasa kuuza mandizi. Hii ni ya matajiri.
Asante sana. Mimi naitwa Evans Ajoro kwa mkaaji wa Changamwe. Mimi ile muungano ya jana naunga mkono 100% kwa sababu hatuwezi kuwa miaka yote Raila Amolo Odinga yeye kazi yake ndio kutetea Wakenya. Wakati ameomba Wakenya kura wanamnyima, wakishamnyima Raila njoo tusaidie. Hiyo biashara tumemalizana nayo sasa, kwa sababu umeona saa zingine nakubaliana na Babu Owino, anasema kuna wengine ukitaka kuongea nayo mpaka ususpend akili yako. Sasa kama mtu anataka kuombea Raila Odinga na Rigathi Gachagua, kweli akili yako inafanya kazi kidemokrasia ya Kenya kweli? Rigathi Gachagua alikuwa anasema huyu mzee tunamuonea 18 hana kitu, anasema Wakamba wameenda, sijui Wameru wameenda, sijui watu wote wameenda. Sasa anataka Raila nini kama Raila ni shell hana wafuasi, anamtakia Raila nini Rigathi Gachagua? Tushikane na Kalonzo, na tunajua Hiyo muungano pia haiwezi endelea kwa sababu Kalonzo Musyoka yeye ana wafuasi na yeye experience ako nayo kushinda Rigathi Gachagua. Lakini Rigathi ashamwambia yeye ana 4 million. Wakamba si na milioni 1.5, si milioni 2. Kwa hivyo inamuonyesha kwamba yeye ni nio Rigathi Gachagua hawezi muunga Kalonzo Musyoka. Sisi hatuna haja. Na hata najua hata wanasema tu wataungana. Najua mwishowe tunataka ni nani wameleta mbele. Na walete mbele mapema. Kwa hivyo mimi nasema ushirikiano uendelee. Ile mali ambayo imefanya hata jana, kama ulisikiza vizuri, walisema wale ambayo wameshirikiana pale, wale ambao walifiliwa, wale watoto wa Gen Z watafidiwa. Mambo mengi wamesema kwa ile 11 point agenda ambao walikuwa wamezungumza. Kwa hivyo hata kama umesema, hata kama nakuuma, hii ni yangu, na umesema wewe unamchukia Raila, hiyo ndio Raila Odinga. Raila anapenda, kuna wale wanamchukia zaidi na kuna wale wanapenda zaidi. Sasa wewe unamchukia zaidi, mimi napenda Kalonzo zaidi. Umesikia? Kwa hivyo sasa sisi vile tumeamua, na ndio wengi. Kama Ruto alitushinda, alikuwa na serikali na system na kila kitu, na alitushinda tukaenda nyumbani. Leo Chief Justice kwa mfuko, Attorney General kwa kila mtu kwa mfuko. Mnaniambia nini? Tukutane kwa uwanja. Asanteni sana, Mungu awabariki.